4:7. Bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba katika yote unayoyapata, pata kitu kinachoitwa ufahamu. Sasa kwa nini tunaongea mambo ya kuongeza akili? Kwa sababu vita vingi vyetu uwanja wake uko kwa akili zetu. Mwambie jirani, gwaride la mapambano ni akili yako. Haleluya! Hapo ndipo ambapo shetani anataka atawale, na hapo hapo pia ndipo Mungu anataka apatumie. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukishinda huko kwa akili, nje itakuwa wazi. Ukishindwa huko kwa akili, itakuwa wazi pia kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 23:7, maandiko yanasema afikiriavyo mtu ndivyo alivyo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako ya kwamba ufikiriavyo ndivyo ulivyo. Sasa maandiko yanasema ya kwamba vile yule mtu anavyofikiria, kadri vile anavyoumba katika akili yake. Fikra ni nini? Fikra ni nini? Bwana asifiwe. Fikra ni uumbaji wa picha ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaiumba ile picha ndani ya akili yako, unaitengeneza ile picha ndani ya akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka iumbe vitu, mpaka ianze kutawala. Haleluya. Sasa Mungu pasi akili yako hawezi tekeleza lolote, na vile vile pia shetani bila kumpea nafasi kwa akili hawezi lolote. Naomba fungue nami Filemoni 1:14. Filemoni 1:14. Peter, ningeomba uje hapa. Filemoni 1:14. Kama uko hapo nataka tuweze kusoma pamoja.
Naomba mtulie ndani, mwambie
Tusome pamoja Filemoni 1:14 kwa pamoja, moja mbili pamoja. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa nini? Kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa tusome tena kwa nguvu. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako. Kiingereza inasema, but without thy mind will I do nothing. Haleluya. Mungu anasema basi akili yako hawezi tekeleza lolote. Bwana asifiwe. Ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima. Yaani ya kwamba ukikubali kwa akili, ukishaikubali Mungu anakupatia, maana ni hiari ulitaka. Haleluya. Kabla kupokea uponyaji mwanzo, je, akili yako imekubali ya kwamba utapokea? Ndipo Yesu akamwambia kwamba je, munaamini ya kwamba naweza tekeleza hivi? Ili kwamba vikitekelezeka isiwe kwamba kwa nini? Kwa hiari. Haleluya. Isiwe kana kwamba tulazimisha, iwe kwa hiari yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Je, unaamini natekeleza hivi? Ndiyo Bwana. Kwa kadri ya imani yako, yaani ya kwamba akili yako imekubaliana, mwili umekubaliana, roho imekubaliana, pokea. Haleluya. Mwambie jirani yako ya kwamba pasi akili yako Mungu hawezi fanya lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Pasi akili yako. Sasa nimekwambia vita vingi wapendwa viko katika akili. Ikiwa hatuwezi badili nia, ikiwa hatuwezi badili jinsi tunafikiria, tutashindwa. Bwana sifiwe.
Haijalishi ya kwamba mtu utamwombea namna gani. Tunaweza kupaka mafuta hata tukakupanda kabisa juu juu, lakini kama akili yako yasema mimi bado nimerogwa, mimi bado ni mgonjwa, utabaki vile vile. Amen. Mwambie jirani mpaka pabadilike hapa ndani mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Akili ikishabadilika basi vitu havina namna ila vibadilike. Haleluya. Linda moyo wako kuliko vyote fanini ulindavyo, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zinatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kama vile anavyofikiria mtu ndivyo alivyo. Bwana asifiwe. Tunakuona jinsi ulivyo kwa sababu ya ile fikra yako ulio. Umeshindwa sasa kwa sababu ndivyo wafikiria umeshindwa. Haleluya. Aliyeshinda kwa akili yakadhahiri hata nje hashindwi. Bwana asifiwe. Ukiona jasiri anatembea nje ni kwa sababu kwa fikra yake tayari ameshinda. Daudi akasema ya kwamba jamaa hili ni kubwa, lakini sikieni, nimeua dubu, simba naye nimemaliza, hata jamaa ataanguka. Ameanza kuona kwa akili yake mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Mithali 27 mstari ule wa 19, inasema ya kwamba kama uso fananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Haleluya. As in water face answer to face, so the heart of man to man. Haleluya. Mwambie jirani yako jinsi ulivyo leo ni kwa sababu ya fikra zako jana. Halo. Usipobadili akili na nia yako mpendwa, itakuwa vigumu sana Bwana kutumia. Itakuwa vigumu sana kwa kuendelea. Fungua nami kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 10. Tuanze ule mstari wa 4. Inasema ya kwamba maana silaha si za vita vyetu si vya mwili. Haleluya. Tuko pamoja? Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Waliokuwa hapa asubuhi baada ya Kiingereza wamefundishwa hili. Haleluya. Ngome, ngome, na nitarudia kwa haraka sana, maana ndicho ambacho kifundishwe sahihi. Bwana asifiwe. Ngome. Ngome ni nini? Ngome ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unajua ngome wewe? Tuendelee mstari wa 5, nasema nini? Tukiangusha pamoja, moja mbili pamoja. Ni moja nasikia akisoma. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5 pamoja, twende.
Tukiangusha mawazo.
Nasikia huku mkisoma huku. Hamna Biblia hii. Haya, pamoja, moja mbili pamoja. Hapo tulia. Tukiangusha nini? Sema mawazo. Haleluya. Ehe. Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Ehe. Na tukiteka nyara kila nini? Fikra ipate kumtii Kristo. Mstari wa 6. Tena tukiwa tayari kupatiliza masi yote kutii kwenu kutakapotimia. Haleluya. Ngome anasema tukisiangusha zilizo wapi? Katika mawazo, katika fikra. Haleluya. Wapendwa, ngome ni nini? Ngome ni nini? Bwana asifiwe. Ni pattern ya mawazo, ni mpangilio wa nini? Wa mawazo ambayo mtu kila wakati anayafikiria ndani yake mpaka yana uwezo wa kuweza kumtawala. Haleluya. Nilikwambia unachokiacha kimee ndani yako kina uwezo wa kutawala. Kama kila wakati unawaza kushindwa, kushindwa kutatua ndani yako na kuna kutawala, hautaona ushindi mahali popote, maana umejawa na mawazo ya kushindwa. Inakuwa ngome. Haleluya. Nikijaribu kumbadili mtu, cha kwanza mbadili mawazo. Mwambie jirani yako lazima mawazo yabadilike mwanzo.
Ikiwa mawazo yatabadilika, itakuwa vigumu kubadili. Haleluya! Ngome, mawazo ambayo yametua, mawazo ambayo yamekaa mahali pale kwa muda mrefu. Mimi nimerogwa, kwetu mimi sina maana, mimi basi bado tembea na laana. Hata tumekufundisha tukwambia yote, umepaka mafuta, umekula meza ya Bwana, paka ndimi wasinena, lakini bado ukirudi nyumbani bado umerogwa. Kwa nini? Bwana hawezi tekeleza lolote pasi akili yako. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, pasi akili yako Bwana hawezi fanya lolote. Ndiposa leo Wakristo wako wameokoka, lakini shida zikija bado wanageuka kwa Kalmanzira. Haleluya! Maana huko ndiko walikojua ya kwamba awali kitambo walipokea kitu mandama kasi kifekuko wanapata kupona. Sasa bado wamepokea Yesu Kristo, lakini akili zao bado sio kwa Kalmanzira. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, akili lazima ibadilike. Ngome iko hapa jameni, si ngome twasiona hapa, ziko hapa. Ndiposa tukwambia twashindana, jamaa shindana, hata utusio kushindana, lakini Bwana shindana, maana ni hapa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Twende kitabu cha Kutoka. Thank you Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Kutoka. Kama kwa hapo nataka tusome pamoja Kutoka. Tuanze na mstari wa 13. 13, mlango wa 13, samahani, 13, mlango wa 13. Tuende mstari wa 17. Sasa nitaeleza kwa zaidi hapa kidogo bana kile ambacho labda tumepata ufahamu nacho. Kutoka 13:17 kwa hapo. Haya, pamoja tusome kwa nguvu. He. Ilikuwa hapa kwa pamoja, kwa pamoja. He. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao. Ehe. Mungu hakuongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Ehe. Ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Ehe. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Haleluya! Yaani nchi ya ahadi ilikuwa karibu sana. Bwana asifiwe. Ukisoma hata historia unaambiwa kwamba Canaan na Egypt ni mahali padogo sana, si mbali. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Bwana akawapitisha njia ndefu, miaka wakiingia miaka mangapi hapa pale? 40 nyikani. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wanaenda mahali ambapo tu ni kwa mwezi mmoja tu watembee. Haleluya. Bwana akawatembeza kwa njia ya miaka 40, 40 years. Na unajua hawajui nchi ya ahadi ni gani. Hawa ambao twende kwa nchi ya ahadi. Haleluya. Ingekuwa pana mtu ana mafunuo akijua kwamba twende wapi Kanani, angeruka kidogo. Lakini walikuwa wanafuata Mungu akijua wanaongozwa. Lakini ni hiki nachokipenda. Bwana asifiwe. Bwana aliwapitisha katika njia ya mbali. Hivi ndio maana yake. Bwana asifiwe. Nataka nikuelekeze kwa mambo mawili. Mambo mawili. Cha kwanza ni kile ambacho tumeelekezwa asubuhi, kwambie kwamba Mungu alitaka mwanzo adili na akili yao. Haleluya. Maana angalia, Mungu alichukua siku moja kuwatoa katika Misri. Amen. Lakini ilimchukua miaka 40, miaka 40 kumbadili yule mtu akili yake. Haleluya. Nilikwambia wokovu ukiokoka, sio hapo mwisho tayari. Ukishapokea Yesu kuna vitu wastahili kujifundisha mwanzo. Bwana sifiwe. Maana roho yako ndio imeokoka, lakini huu mwili, akili yako bado ina mawazo ya kitambo. Amen. Sasa ni lazima ibadilishwe, lazima igeuzwe. Sasa ingekuwa Mungu tayari amewapeleka Kanani tayari wale watu, Bwana sifiwe, wangejua kwamba oh, kumbe Misri ni hapa tayari na tuko hapa. Pakiwa na shida kule, maandiko yanasema vita vikiwa pale, wangekumbuka Misri kuna wanajeshi kule, wangerudi wapi? Misri.
Haleluya! Ndiposa wengi leo hii wanaokoka, Bwana sifiwe, na kwa sababu hawajapitia katika mafundisho, Bwana sifiwe, shida zikitokea anakumbuka, anasema nilipokuwa mlevi mimi nilikuwa na pesa, hivi nimeokoka pesa zimepotea, hata heriko kwa ulevi. Kwa nini? Bado hajakomazwa. Haleluya! Leo mtu anaokoka lakini bado kwa waganga anaenda, kwa sababu akili nia haijageuzwa. Oh, nazungumza na mtu mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hiyo ndio nia amekuwa nayo kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Nikipitia njia hii basi nitapokea. Sasa sikia, Bwana anakuja kwa Petro, anamwambia Peter, angalia, nataka ushushe nyavu yako upande wa kulia. Angemuuliza Yesu tofauti ya kushoto na kulia ni nini? Haleluya! Mwanzo anamwambia Yesu, angalia, tumekuwa hapa usiku kucha, mimi ni mvuvi. Bwana asifiwe. Jamaa zangu, mimi nimezaliwa kwa uvuvi, ninaelewa. Haleluya, naelewa bahari ilivyo, najua majira ya samaki yako namna gani. Wewe ni mhubiri tena, babako wewe ni seremala. Ningekuwa mambo ya kutengeza boti, ningekuuliza uniambie boti inatengenezwa vipi, lakini hii hali ni ya samaki. Haleluya! Na anamwambia Yesu, shusha nyavu yako. Bwana asifiwe. Shusha nyavu yako upande wa kulia. Sasa Peter hakuanza kuuliza maswali. Bwana asifiwe. Hakuanza kujiuliza vipi, kwa sababu ya neno. Akasema kwa sababu ya neno lako nitashusha nini? Nyavu. Bwana asifiwe. Maana akili ya kwanza ya Peter ilikuwa ni kwamba leo tukishakosa tumekosa, mawimbi yakiwa mabaya ndo hivyo. Lakini sasa mfalme wa falme amekuja, anamwambia angalia, si mawimbi yaletayo samaki, mimi ndimi muumba samaki. Haleluya! Anachotaka ni Bwana ni kwamba akili yako igeuzwe na uanze kumtumaini yeye. Haleluya! Mwambie jirani yako, akili yako ni igeuzwe, nia yako igeuzwe. Fungua nami Isaya 26:3. Isaya 26:3. Oh, haleluya jamani, inapendeza, inapendeza. Isaya 26:3. Angalia maandiko yanasema. Thank you Jesus. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Kama na Kiingereza ningependa usome hapo. Soma hapo Kiingereza. Inasema nini? Isaiah 26 verse 3. Ningeomba mtu asome hapo. Ehe. You shall keep him in perfect peace whose mind, uko hapo. Ah, nifungueni. Soma kwa nguvu.
You will keep him in perfect peace whose mind is stayed on
You will keep him in perfect peace whose mind, akili. Utamlinda, utamweka kwa amani timilifu yule ambaye akili yake
whose mind is stayed on
is stayed on thee, yani akili yake iko focus kwako, imekutegemea. Bwana anasema akili, maana yake ni kwamba majaribu yajapo, akili yako inaweza zunguka mambo mengi sana. Haleluya! Kama akili haijageuzwa, inaweza geuka ikatafuta msaada kwa mambo mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Ukaanza kuwaza ya kwamba pana point A, haleluya, pana option B naweza pokea, lakini Bwana anasema ya kwamba kama mimi ndimi option, niwe mimi peke yangu. Haleluya! Yaani akili yako yote imwelekeze yeye Mungu. Mwambie jirani yako, akili yako imwelekee Mungu. Yaani katika tabu, unajua shida yetu ni hii. Tukienda mbele za Mungu, mawazo yetu yanayumba yumba. Haleluya! Tunafanya nini? Tunayumba yumba. Yakobo 1:8. Yakobo 1:8, fungua na mimi pale. Yakobo mlango ule wa kwanza mstari wa 8. Oh, thank you Lord Jesus. La bahari ya zantala mana. Kama uko hapo sema amina. Yakobo 1:8. Thank you Jesus. Uko hapo? Ehe. Inasema nini? Mtu uko hapo, Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Haleluya! Katika njia zake zote. Mpendwa, akili yako kama inayumba yumba, haleluya, Bwana anasema ya kwamba usidhanie utapokea lolote kwa Mungu. Haleluya! Ya kwamba namwelekea Mungu, lakini akili moja yakumbuka ya kwamba kuna MCA. Bwana asifiwe. Akili moja inasema ya kwamba pana Mungu atafungua mlango hapa. Akili nyingine inasema kwamba jioni ya leo lazima nitaona mtu fulani. Angalia, hata yule mtu anamtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Cha kwako wewe ni kugeuza kila kitu kwa Mungu, Bwana atafungua mlango. Bwana asifiwe. Huyo Bwana ndiye atageuza nini? Njia zako. Mwambie jirani, nia yako iwe kwa Mungu. Nilikuuliza wakati fulani hapa, je, unaweza fanya jicho moja likaangalia juu moja chini? Haleluya! Unaweza? Ama tujaribu saa hii tuone kama pana mtu anaweza angalia jicho moja angalia juu moja angalia chini hivi. Haleluya! Haiwezekani. Hivyo basi, kama wamtazama mwanadamu usiseme wamtazama Mungu. Haleluya! Amina. Hata usijali, usijali kabisa huyu, usijali na. Bwana asifiwe. Usiseme wamtazama Mungu na jicho lako wamtazama nani? Mwanadamu. Nia yako, akili yako, vyote vimwelekee Mungu. Haleluya. I love it. Angalia. Wakati mwingi neno kilipokea, jaribu laja kwa lile neno umelipokea. Bwana asifiwe. Umesema wamtegemea Mungu, halafu Bwana anaondoa kile kitu ambacho wakitegemea, halafu aulize, he, utanitegemea bado ama kile kwa kitegemea? Haleluya! Maana ni rahisi kuwa na imani wakati vitu viko sawa, lakini mambo yakiharibika, wengi hapo ndo shida inakuwa. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba nitamweka kwa amani timilifu, I'll give him perfect peace, yule ambaye akili yake imenitegemea mimi. Wakati majaribu yanapokuja, bado akili yako inasema ya kwamba panaye Mungu anaweza geuza hali hii. Haleluya! Ya kwamba mlango ukifungika, unaamini ya kwamba Bwana atafungua saba. Haleluya! Ukimtegemea Bwana, Shadraka, Meshaki na Abednego wanasema, angalia, hatutaabudu kinyago chako, tunaamini ya kwamba Mungu atatutoa hapa, lakini hata kama hatatutoa, haleluya, hata kama hatatutoa bado hatutaabudu miungu mingine. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama hili jaribu bado ni gumu, bado namtegemea Bwana. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, je, utastahimili kumwabudu Bwana katika majaribu? Haleluya. Hakuna imani kuu kama hii wapendwa, ya kwamba katika majaribu bado wamsifu Bwana, katika vita bado wamsifu Bwana, katika lile gharika bado wamsifu Bwana. Haleluya! Angalia anachosema ni kwamba hata upitapo katika moto niko hapo, hata upitapo katika gharika bado niko hapo. As you're wallowing, unalia usema hey, maji ni mengi hup, hup, hapo anasema niko hapo bado. Haleluya! Shida yako na yangu ni kwamba tumeelekeza masikio yetu kwa watu, twasikia sauti za watu badala ya kusikia sauti ya Mungu. Haleluya! Wakati wa tabu wengi sana tunataka tusikie watu wanasema nini, watu tuambia nini, badala ya kusikia Mungu ananena nini wakati ule. Haleluya! Usiwe mtu wa kukimbilia wanadamu wakati tuna tabu. Cha kwanza mkimbilie Mungu. Wanadamu kila mtu ana shida zake. Halo? Mwambie jirani, kila mtu ana shida zake. Haleluya. Hasa kitu kibaya, uenda kwa mtu umwambia kwamba mpendwa, nimepita hiki, akasema hey, amen, ah, shaka Jerry Kamar, hey, haya amekusaidia hivi. Ukitoka hapo yeye ana information ya kwako. Bwana sifiwe. Hata mwanzo atatumia ile information ili kwamba aongee kwa mwingine. Asema ah, hata wewe basi, hata mwingine naye alipita hilo hilo. Hasa umekuwa ujumbe na habari kwa watu. Amekusaidia. Haleluya. That's why wapendwa, lazima tujifundishe kumtegemea Mungu kwa yote. Haleluya. Daudi wakati mwana alikufa, haleluya, alikuwa anafunga, alipokufa akamwambia Bwana asante.
Bwana asifiwe. Ayubu anaambiwa kwamba umepoteza yote, anasema Bwana asante, wewe ndio umenipatia, ndio umechukua. Haleluya! Tukiwa na nia hiyo, wapendwa, tutashinda vita. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, tukiwa na nia hiyo tutashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na nia hiyo vita tutavishinda. Amina. Sasa angalia, nikikupatia kitu wewe, halafu uanze kugeukia kile kitu, uanze kukiabudu. Bwana asifiwe. Na uache kuabudu yule mtu ambaye amekupatia, panakuwa na shida. Nisikize, naona hata niko karibu kumaliza tayari. Bwana asifiwe. Maana as long tumebarikiwa, nataka niongee tu vitu vinne halafu tumalize. Bwana asifiwe. Angalia, ikiwa mimi nimekupatia kitu, nisikize kwa makini wapendwa wa Mungu, maana hii akili lazima leo hii ifunguke kwa jina la Yesu. Haya mambo ya kwamba tunamwabudu Mungu leo tuko moto, kesho baridi, leo yani kana kwamba ni soda imefunguliwa inapiga psss, halafu moto utaruresha hapo hapo. Vishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa hebu angalia, nakupatia mfano. Kuja hapa mmoja kijana haraka, mbio haraka mmoja, namtaka mmoja hapa mbio mbio aje haraka. Amina, thank you. Hebu angalia, nipatie ulicho nacho, nipatie tulicho nacho. Bwana asifiwe. Hebu fikiria, huyu ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Tunapotembea natamani wakati wote awe na mimi. Bwana asifiwe. Yaani kila majira tukitembea nasikia wewe tutembee pamoja. Si unaona? Ni raha, yaani nasikia amani akiwa na mimi. Nisikie, hii ni akili lazima kila Mkristo awe nayo. Kwa sababu nimetembea naye. Bwana akasema ya kwamba kwa sababu ya ushirika aliokuwa nao na Adamu, akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Si kwamba alikuwa naye ama hakuwa naye. Na Mungu alitaka ushirika naye, hakutaka ushirika naye. Aliutaka. Lakini akaona ndani yake kuna chengine ambacho hapa nini? Kina uhitaji. Amina. Halo, halo, tuko pamoja? Bwana asifiwe. Vile huyu mpendwa kila siku anaingia kanisani na kuniabudu, jinsi amejitoa katika kuomba, jinsi amejitoa, kuna kitu anakihitaji. Amen. Lakini kwa sababu nimeona moyo wake, wacha nimpatie. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu anataka kandarasi, anataka gari. Haleluya. Nimeona akitoka kote huko anatembea, toka huko Kericho. Ay, Kericho ni mbali. Kutoka hapo Bamba, Bamba pia ni mbali. Labda tu hapa Kilifi. Anatembea Kilifi mpaka huku. Namuona moyo wake umemwelekea Bwana. Nisikize kwa makini. Haleluya. Huyu jamaa halalamiki, akiingia kanisani anamwabudu Bwana na anatembea ushindwa, yani watembea kote kule. Maana yeye moyo wake si kwa wanadamu, ni kwa Mungu. Mungu anasema sasa nambariki na gari. Haleluya. Sasa akishampatia gari Fiki, Bwana asifiwe. Kumbuka ya kwamba sio nia ya kwamba hii gari imuondoe Fiki na ushirika na Mungu. Ni kwamba nimempatia yeye ili kwamba sasa apate nafasi nzuri ya kufika mapema, ili ya kwamba imharishie kasi. Halo. Lakini wengi tunafanya hiki, tukishapokea gari sasa tunageukia kiumbe, tunamwacha muumbaji. Haleluya. Wengi wanageukia baraka waliopewa, wanamwacha yule mpatiana baraka. Bwana asifiwe. Sasa wakati huu natamani nikimuuliza Fiki, Fiki uko wapi? Fiki anatembea na gari, anasema kwa sasa leo sipatikani kwa ibada. Kwa nini? Gari yangu ina pancha. Kwa nini? Gari yangu leo nataka nipeleke service. Kwa nini? Gari yangu leo nataka niende mahali kwengine. Lakini nia yangu haikuwa kumpatia gari aniondokee. Nia yangu nimpatie gari, maana ilikuwa kilio chake azidi kuniabudu zaidi. Mwambie jirani, nia yako igeuzwe leo. Haleluya. Nimekupatia haya ulionayo ili kwamba uzidi kunitumikia zaidi. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba jicho halijaona, Wakorintho wa pili 2:9, wala sikio halijasikia, wala ndani ya moyo mwanadamu havijaingia kile ambacho Mungu amekipanga kwa wale wanaompenda. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, je, wampenda Mungu wewe? Haleluya. Mwambie jirani, je, wampenda Mungu wewe?
Hiyo kampuni ikifungwa bado utamtegemea Bwana wewe. Haleluya! Ni mazito jameni. Bwana anasema anipendaye ni waache wote, babake aache. Bwana asifiwe, abebe mzigo wake mwenyewe. Oh! Haleluya! Je, utazidi kunipenda katika tabu? Bwana asifiwe. Haya, achana na tabu, maana tabu ndio hata wengine sana zatusongesha mbele za Mungu. Haya, je, nikupatia vyote, je, akili yako itanitegemea? Oh, haleluya! Maana kusudi la Mungu ni kwamba kila anachokupatia anataka uzidi kumtegemea. Bwana asifiwe. Ya kwamba anapokanyaga nawe uwe. Bwana asifiwe. Anapozidi kubariki, hata nyumbani kwako kumejaa jokofu, limejaa makuku, mapafarujo yamejaa pale ndani na vibanzi na kila kitu. Usimwache Mungu. Oh, haleluya! Sikia, tulisema narudia tena, ile kanda ilinipendeza sana. Give us our daily, tupatie chakula chetu cha nini? Kila, mwambie jirani, kila siku. Kila siku kuna chakula chake. Haleluya. Mwambie jirani, kila siku ina baraka yake. Je, unaamini hivyo? Wana Israeli wakaambia kwamba chukueni tu mana mule leo, kesho acheni, msifundike. Jamaa wakaona wakachukua vyote wakafundika, kesho vimeoza, maana nyingine imeanguka. Bwana asifiwe. Yaani Mungu naweza kusema ni sawa na mtu mwenye mimba ama ng'ombe ambayo imejaa maziwa, haleluya, na yatakamuliwa. Sio kama unanielewa? Yaani nataka kumpicha kama hivyo. Yaani ana baraka nyingi kiasi ya kwamba kila kitu katika maandiko alichokisema maana yake anataka tubariki. Ukisoma maandiko pote, kila mahali, kila agizo la Mungu mbele yake kuna baraka. Anasema ukifanya hivi mbele yake ni kuinuliwa. Yaani Mungu anatafuta kusudi la kumuinua mtu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, Mungu anatafuta kusudi la kukuinua wewe. Nia yako igeuzwe mpendwa. Pate Bwana sadaka makofi. Kwa haraka sana, kwa haraka sana. Oh, thank you Jesus. Kwa haraka sana. Mambo ambayo yanaweza shape akili yetu ni gani? Mambo gani yanaweza shape akili yetu? Mambo gani? Sikia, nimekwambia ngome ni nini? Ni mtiriko, jinsi unavyokuwa ukifikiria, pattern ya mawazo yako yalivyokuwa kwa muda mrefu. Sasa hii ukianza kila siku unaamka unasema mimi siwezi kwenda kampuni kama ile. Kila siku wadhania kwamba kampuni kama zile ni za watu wakubwa. Nimekuja ongea na nyinyi pamoja. Bwana asifiwe. Hapa naongea na sote, hususan Mijikenda, tufunguke kwa jina la Yesu. Akili ya kusema ya kwamba tumeshindwa ikome kwa jina la Yesu. Hata nyinyi mnaosoma shule, hiyo akili ya kusema ya kwamba kuna namba 1 peke yake anabaki kwa yeye ishindwe kwa jina la Yesu. Hakuna tofauti kati ya namba 1 na namba 0. Hakuna. 0 inaweza kuwa namba 1 pia. Haleluya. Kwani shida wapi pakawa namba 1 A paka 0 na pata A? Haleluya. Inawezekana kwa jina la Yesu. Kuna mambo yanabadili akili. Haleluya. Kuna mambo ambayo yanabadili. Wapendwa, tusipobadilika. Wagiriama, Mijikenda. Hii tabia kusema ya kwamba hatuwezi, sina be sina, sina sina, tunabaki sina be sina ni jori. Sina. Haleluya. Ya kwamba mimi siwezi, ni hohehahe. Hiyo ni shida. Nani alikwambia kwamba mahali kwako huwezi geuza paka kuletea baraka? Nani alisema ile shamba lako huwezi lipanda likaleta baraka? Ni nani alikwambia wewe huwezi jenga ghorofa? Ni nani alisema ya kwamba huwezi kuwa na makao mazuri? Ni nani alisema kwamba huwezi panda ndege wewe? Ni nani alisema ya kwamba huwezi kwenda kula chai ya 200 ambao wengine wanakunywa? Ni nani? Hey, haleluya. Mulungu ageluze akili zehu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lazima tumwamini Bwana kwa viwango vikubwa. Maana Mimi nimebarikiwa, maandiko yanasema wabarikiwa mpaka uwe baraka kwa wengine. Haleluya! Inawezekanaje ya kwamba mahali ulipo wewe basi ya kwamba wafanya kuona vitu? Mimi nilimwambia Bwana, sitaki tu kuona vitu kwa TV peke yake, nataka hata mimi wakati ifike nionekane pale. Haleluya! Tuko pamoja wapendwa? Watu wanasafiri kutoka juzi tulitembelewa hapa na rafiki yangu, Bwana asifiwe, mchungaji Pastor Tara, waliokuwa hapa, waliokuwa ni siku gani ile siku? Thursday. Thursday tulitembelewa hapa, Bwana asifiwe, na mchungaji Pastor Tara mzungu kutoka Marekani. Ana kanisa kubwa, haleluya, huko Marekani. Na alikuwa akinielezea kanisa lake, humo ndani ya kanisa muna supermarket. Humo ndani ya kanisa supermarket kubwa kama vile Naivas, ambapo washirika wanaingia. Kama pana mtu ana shida pale, wakimaliza ibada mnaingia ndani ya supermarket, mnachukua chakula, msiojiweza mnatoka. Akasema, hey, Bwana naamini nafika hapa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kama unaamini sema amina. Unavilona ba vinakala jere hivi. Hiyo akili na nia itolewe kwa jina la Yesu. Ndiposa mambo mengi hufanywa kwa sababu gani? Unafikiria kwamba haiwezekani. Inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Haiwezekani, anza kidogo kidogo. Haiwezekani, mimi namwamini Bwana. Si lazima makanisa ya tezo basi yakiingiwa mabati mabati kila wakati, mabati mabati. Kama mabati hatuamini hivyo. Bwana sifiwe. Tutaenda viwango vya juu kwa jina la Yesu. Akili fanye nini? Igeuzwe. Lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vinatushika akili yetu kwa muda mrefu na vimekuwa ngome ambayo imetuzuilia tusisonge mbele. Bwana sifiwe. Na vitu hivi kwa haraka sana nataka nivizungumze. Ni vitu vinne tu kwa haraka sana. Ni vingi lakini ndio vinne. Cha kwanza, tamaduni, culture. Tamaduni zetu zimeumba akili zetu kwa muda mrefu na zimetufunga, imefanya akili mpaka wangome hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:21. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:21. Nataka tufungue hapo tuzungumzie hii tamaduni. Thank you Jesus. First John. Waraka wa kwanza Yohana 5:21. Kama uko hapo nataka tusome pamoja. 1 2 3 pamoja. Watoto wangu, uko hapo? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:21. Tusome 1 2 3 pamoja. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Mwambie jirani na sanamu. Little children, keep thyself from idols. Sanamu, vipengu. Haleluya. Yaani tumekuwa na mahirizi, tumefundishwa ya kwamba ni lazima vitu fulani vifanyike kwako, la sivyo hata umeokoka lakini bado umefungwa na tamaduni. Tunaelewana wapendwa? Yaani tamaduni wengi zimewafunga. Wameokoka Kristo lakini tamaduni bado mpaka sasa. Vifo, ukumbusho wa wafu, wewe wapatikana. Bwana sifiwe. Kutozwa sijui nini. Kuna vitu vingine ambavyo haviambatani na maandiko. Haleluya. Nia zetu lazima ziwe kama yule mwenyewe aliyetumba. Haleluya. Na kama maandiko yanasema ya kwamba mimi nyinyi hamna ushirika na wafu, basi mfu akienda hatuna ushirika naye. Haleluya. Hii ndio inatuletea majonzi wapendwa. Kila siku ulilia miaka 10, bado miaka 20 twenda ukumbusho, uanza kulia tena hapo ufoni. Yaani wewe utatolewa lini? Tena uko hapo na ndio utatoa sadaka hapo. Mkristo tunatoa sadaka hapo, utatoa hapo ya ukumbusho wa mtu aliyekufa. Mwanisikia wapendwa? Kuna vitu lazima vibadilike. Huu Kristo, imani si kitu rahisi. Bwana asifiwe. Ikiwa unataka Bwana aweze kutembea na wewe na upate kuwa na amani, lazima ukubali kufuata sheria yake. Jilindeni na sanamu. Keep yourself from idols. Mkristo, wakati fulani Tulienda, nilikwambia ile story ya yule mama alikuwa akiimba kanisa na analipengu hapa. Nimesahau ile nyimbo. Mose hayuko angenisaidia. Bwana asifiwe. Na anaimba, anarukaruka, nimesahau ule wimbo wake, ni natamani anaimba kanisa mpaka watu alipokuwa anaimba ripengu pa likaanguka, lipengu likubwa la irisi amelifunga likaanguka hapo. Sasa bado kucheza ametulia tu hapo. Mbona mama limeanguka hapo? Hawezi kuinama, hawezi, mali iko hapo. Bwana asifiwe. Watu wamefungwa. Wamefungwa. Pale Chonyi tulikuwa tumeenda, Bwana asifiwe. Pana mama, hii ni true story, Bwana asifiwe, hata ilitangazwa. Kuna mama alifanya ujinga sana pale. Tamaduni wapendwa, ikiwa hatutatoa akili zetu kule, si mila sio shida, sawa sawa, lakini kuna vitu ambavyo unaangalia hivi haviambatana na maandiko. As long as haviambatana maandiko ni chukizo kwa Bwana. Amen. Hasa ameenda mzee wake anafanya kazi bank, na akija anamshughulikia vizuri yule mama vizuri bila shida yote. Lakini mama akaambiwa, haleluya, kwa sababu cha kwanza ana tamaduni ya kushangamana wengine. Bwana sifiwe. Maana kipengele chengine hicho nakifundisha sasa hivi. Sasa rafiki zake wakasema, wakamwambia, kwa nini mume wako tajiri vile alivyo hakupatii pesa nzuri ukatulia nayo? Bwana sifiwe. Yani ukafurahikia nayo kama wengine. Kuna nini? Kwetu sisi mtu akiolewa, haleluya, tunamkalia chapati. Haleluya. Sasa hawa wanaelewa kukalia chapati. Nasema kwamba yani yeye anakuwa hozo hozo, akiingia hapo akipata mshahara anakupatia wote wewe. Bwana sifiwe. Sasa wewe uutumie vile unavyotaka. Sasa si mapenzi tena haya. Tafanya nini? Njoo nikupeleke kwa mamangu, kuna kitu nakufanyia na umfanyie yeye. Haleluya. Na mama akaenda akafanya hivyo, akaja akamkorogea mumewe, akafanya vyote ili kila utafanya haya au anampatia yeye. Bwana sifiwe. Kila kitu anachotaka fanya nini au anampatia yeye. Mzee wa watu asubuhi akaamka ili kwamba aende baada ya kwenda kazini, akaamka pale nyumbani pana mti, Bwana sifiwe, sio kama kwa ni umpera, Bwana sifiwe, lakini kuna matai yake ameweka. Akatoka pale akachukua kamba, akafunga vizuri kamba, akaanza kuchezea kamba kama mtoto mdogo, anatoeza haria. Haleluya. Goli goli goli. Mchango mchango, sasa cheze nawe goli. Haleluya. Hiyo pesa hajapata mzee na yuko pale, watu wanaulizia mzee mbona haji kazini? Sema mimi niko kazini tayari hapa. Tela goli. Akamgala mama, ujinga uliofanya. Pesa benki yote, mtu alikuwa anafanya benki vikacha vyote. Bwana sifiwe. Tulikuwa hapo mazishini, mama akaitwa, akawa anasemewa, anaambiwa angalia ujinga uliofanya. Mzee sasa amechanganyikiwa, mama alilia, akaenda akajaribu, anamwambia mamake, sifanya tena utolee mizima, ambao kwamba basi hivyo ndo hivyo vimeshakuwa. Amepoteza. Siku kutoka kwake yeye alitaka zaidi, apate pesa zaidi na mapenzi yako. Haleluya. Lakini fikra zake zimeundwa katika mfumo tofauti. Hey. Ya pili kinachoumba ni exposure. Exposure. Warumi 12:2 nasema ya kwamba tusiunganishwe na namna ya dunia hii, lakini tugeuze nia zetu. Exposure. Wengine ni kweli tumepefuka, lakini kupefuka kwetu kumetupotosha kabisa. Bwana asifiwe. Tunaangalia vitu kwa runinga na YouTube, vitu ambavyo vingine hata haviinganishi kabisa na vinampinga Kristo. Ukasikia kwamba unaona hivi na hivi, na akili yako inaundwa katika mfumo ule, na si kitambo unaachana mambo ya wokovu. Exposure is not bad. Kwa expose si vibaya. Haleluya. Lakini jua ya kwamba unachokiona, unachokisikia kinakujenga. Haleluya. Unachokiona, unachokisikia kinakujenga. Imani huja kufanya nini? Kukusikia. Bwana sifiwe. Macho yako ni lango, masikio yako ni lango. Haleluya.
Ya tatu, uhusiano, mahusiano. Wale watu ambao uko nao watajenga akili yako. Bwana asifiwe. Mahusiano. Pana mtu unayemjua, rafiki mzuri, Bwana asifiwe, alikuwa anampenda mke wake, samahani, vizuri sana, lakini alipopatana na huyu rafiki yake, rafiki yake akamwambia kwamba ukiingia nyumbani wewe ndio unastahili kuwa boss. Bwana asifiwe. Ukiingia kwa nyumba hivi, kwa nini? Boss. Mke hastahili akiongea lolote mweke mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia maneno haya? Nyumba ikaharibika tu kwa kitu cha ujinga. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo mama akaambiwa ya kwamba sikia, usifanye mjinga. Usifanye mjinga. Wakati mwingine mume akija pale ndani ya nyumba, muonyeshe ya kwamba wewe pale umetoka ni mahali pa maana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mume alikuwa akiingia anamwambia tayari, unaona mimi? Kwetu huku nitoa hivi Unaona? Anampigia mume wake. Nyumba ambayo ilikuwa imesimama vizuri na upendo wanaopendana, lakini marafiki wakajaribu kuiharibu nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiano, mwambie jirani uhusiano. Kijana mzuri amesimama. Nasikia mambo kwamba angalia, vijana wa sasa lazima uwe na boyfriend, lazima uwe na girlfriend. Ukiwa naye kidogo utakuwaje vipi? Wewe si mume wa maana, lazima uwe uonjeonje kidogo ndio uwe mume. Kala umuche kama mchecheri, ni wangapi mko nao? Siku hizi watu wana masponsa. Shindwa mfululizo. Haleluya. Na kidogo msichana wa watu, katu kadogo ambaye alikuwa ametulia vizuri na masomo na akili yake, kwa sababu kameona sasa, cha kwanza kama exposed na mambo ambayo hayakuelewa. Mwambie jirani yako, akili yako ijengwe kwa neno la Mungu. Msingi wake uwe neno la Mungu. Haleluya. Msingi ukiwa neno la Mungu, Roho wa Bwana ndiye anatua kwa akili yako na kuongoza ilivyo sawa. Msingi ukiwa wa dunia na wa kipepo, shetani ndiye anatua katika akili ile, anatawala. Watembea kama wa roho, mfumo wa kiroho, lakini bado kimwili. Na ya mwisho kabisa, wengine kwa sababu ya tajriba, si tajriba, historia. Bwana sifiwe. Historia ambayo tumepitia. Maandiko yanasema Isaya 43. Isaiah 43. Isaiah 43 verse 18 and 19. Inasema msikumbuke mambo ya zamani. Remember ye not the former things. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana anatengeneza kitu kipya jameni. Tusahau yaliyopita. Mwambie jirani, tusahau yaliyopita. Hata kama ni mazito magumu yaliyopitia, tuyasahau. Mungu anajitayarisha kutengeneza kitu kipya. Hawezi kusonga mbele wakati kila wakati wakumbuka yaliyopita. Haleluya. Kusonga kwako mbele ni wewe uachilie kile ambacho kimekuzuia mwanzo. Tuyache hayo. Mungu anatengeza kitu kipya kwa familia zetu. Mungu anatengeza kitu kipya katika maisha yetu. Haleluya. Mwambie jirani yako, sahau yaliyopita. Nisaidie kumwambia sahau yaliyopita. Je, amekuangalia? Mwambie jirani, sahau yaliyopita. Mungu anatengeza kitu kipya. Kwa hivyo kama ulishindwa zamani, usiniambie habari za kushindwa. Sasa Bwana anakuinua. Ikiwa haukula jana, usiniambie habari za kutokula. Bwana anakufungulia milango. Kama jana milango ilifungika, usiniambie habari za kufungika. Bwana anafungua milango 7. Kama jana ya kwamba mambo ulifutwa kazi, usiniambie habari za kufutwa kazi, maana Mungu anafungulia milango. Maana kuinuliwa kutoka mashariki wala magharibi, Bwana ndiye anainua huyu na Bwana anamshusha huyu. Bwana anafungua mlango kwako. Haleluya. Remember ye not the former things. Usikumbuke yaliyopita. Bwana anatengeza kitu kipya kwako. Kampuni inafunguka kwa jina la Yesu. Kama ilianguka hapo zamani, sasa inasimama tena. Kama ni biashara ilianguka, sasa inasimama tena. Haleluya. Kama ulikuita mshindwa hapo mwanzo, sasa wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, sema mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Mimi nuru ya ulimwengu. Sema mimi nuru ya ulimwengu. Mimi ni mshindi. Nimebarikiwa niingiapo, Nimebarikiwa nitokapo, mimi na watoto wangu tuwabarikiwa, watoto wangu wajao ni wabarikiwa, hata ndoa yangu yatima imebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Simama kwa miguu yako, nataka umwinulie Bwana sauti yako. Ikiwa naamini kuna mambo yamebadilika katika maisha yako siku hii ya leo, inua sauti yako, anza kunena mambo yaliyo mapya. Bwana, itengeneze tena, reprogram my mind God, reprogram, tengeneza akili yangu tena vyema. Bwana, anahitaji kutegemea wewe. Bwana, akili yangu, mawazo yangu yote ya kutegemea wewe katika jina la Yesu, katika kila hali, katika njia zangu, katika Bwana kazi zangu, Bwana katika familia, katika ndoa yangu, Bwana kutegemea wewe katika jina la Yesu. Umesema ipo njia inaonekana sawa machoni mwanadamu, lakini mwishoni Bwana maangamizo. Ninaloomba ya kwamba Bwana, akili yangu ikutegemee wewe, macho yangu yangazie wewe katika jina la Yesu.